Karibuni mpendwa mtazamaji katika channel yangu mapishi Rukias Kitchen. Leo nimeungana na YouTubers watatu, tutaleteni mapishi tofauti ya vyakula aina nne. Mimi nitapika mkate wa nyama ambao kwa jina lingine inaitwa meatloaf, na Husna Laltia atapika pizza ya nyama kusaga bila kutumia cheese, na Cook with Raniyah atapika pizza pocket, na mapishi ya Zanzibari atapika sandwich ya mayai. Makinika nasi hadi tamati. Usisahau kusubscribe katika channel zetu zote ili usipitwe na video zetu kila wiki. Mahitaji yetu ya leo, utahitaji pilipili manga kijiko kimoja kidogo, chumvi kiasi chako, chenga za mkate utahitaji vijiko 3 mpaka 4 vya kula, kitunguu saumu na tangawizi kilichosagwa pamoja vijiko 2 vya kula, nyama ya kusaga nimetumia nusu kilo, yai moja, kitunguu maji kimoja cha kiasi, majani ya dania ama kwa jina lingine majani ya giligilani, maziwa kikombe nusu, na mwisho kabisa utahitaji pilipili boga ya rangi ya kijani ama kwa jina lingine inaitwa pilipili hoho. Katika bakuli lako la kiasi tutachanganya vitu vyote tulivyovitaja. Utaweka nyama yako ya kusaga, yai moja, kitunguu saumu na tangawizi kilichosagwa pamoja, vitunguu maji, majani ya giligilani ama majani ya dania kwa jina lingine, pilipili boga, pilipili manga, chumvi pamoja na chenga za mkate, na utachanganya kila kitu vizuri. Mwisho kabisa nitaweka maziwa. Haya ni maziwa ya kawaida. Nitaweka kidogo kidogo huku nikichanganya mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Nimetumia takribani kikombe robo maziwa, sitoamaliza yote. Na kama unavyoona katika video, sikumaliza maziwa yote, yamebakia kidogo. Mchanganyiko wako wa nyama kusaga unatakikana uwe kama hivi. Ukishamaliza utachukua foil paper kama hii, ama unaweza kutumia baking pan, na utaweka mchanganyiko wako wa nyama kusaga na utashepu kwa shepu ya mkate kama unavyoona katika video. Ukishamaliza kushepu nyama yako ya kusaga, na kisha utafunga nyama yako ya kusaga kwa kutumia foil kama unavyoona katika video. Na sasa ni wakati wa kuoka nyama yetu ya kusaga. Alafu utaweka nyama yako ya kusaga kwa oven iliyo na moto na utaoka kwa moto ya 170 kwa jisaji moja, na ikiwa hauna oven unaweza kuoka kwa jiko la gesi ama kwa jiko la makaa kwa kutumia sufuria. Na baada ya jisaji moja, mkate wetu wa nyama uko tayari kama unavyoona katika video. Nitaufungua ili mupate kuona jinsi ulivyo ndani, na kisha tutafanya sosi yetu ya juu kuweka katika mkate wetu wa nyama. Na sasa tutafanya sosi yetu ya mkate wa nyama. Katika sufuria yako ya kiasi utaweka tomato ketchup takribani kikombe robo, na kisha utaweka sukari hii ya brown kijiko kimoja chakula pamoja na chumvi na pilipili manga kiasi, na utakamulia na ndimu nusu, na utakoroga vizuri, na utapika sosi yako mpaka ianze kutokota na kuwa nzito. Sosi yako ikishaanza kutokota na kuwa nzito kama hivi, basi sosi yako iko tayari na utaipua, utaweka kando. Alafu utamwagilia sosi katika mkate wako wa nyama kama unavyoona katika video. Na kisha utarudisha katika oven tena na utaoka katika moto wa 170 kwa dakika 15 mpaka 20. Na baada ya dakika 20 mkate wetu wa nyama uko tayari kama unavyoona katika video. Sosi imekolea vizuri na nyama yetu imeiva ndani vizuri, na nitakata ili mupate kuona jinsi ilivyo ndani.
Nitakata mkate wangu kwa slice mbili ili mupate kuona jinsi mkate wangu wa nyama ulivyo ndani. Yaani mkate huu ni mlaini kama unavyoona katika video na umeiva vizuri ndani na nje. Andaa mkate wako wa nyama kwa chipsi, mkate ama viazi vya kuvuruga na enjoy mkate wako wa nyama kwa soda baridi. Asanteni kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda. Usisahau kuangalia pizza ya nyama kusaga kutoka kwa Husna Laltia, Pizza Pocket kutoka kwa Cook with Raniyah na sandwich ya mayai kutoka kwa Mapishi ya Zanzibari. Nitaweka links hapo kwa description box ili upate kujifunza mapishi haya, na usisahau kusubscribe katika channel zao ili usipitwe na video zao kila wiki. Na asanteni tena na kwaherini.